Baada ya miaka 50 ya kusajiliwa kwa kijiji cha Ikombe wilayani Kyela, ndipo kinapata nuru ya umeme mwanzoni mwa mwaka 2024. Aidha, katika uzinduzi huo mkuu wa wilaya Josephine Manase aliwahakikishia wananchi hao uwepo wa barabara katika kijiji hicho ambayo ni kero ya kudumu kwa sasa. Si hivyo tu, baadhi ya vijana wa Ikombe wilayani Kyela nao walikuwa na haya ya kusema juu ya matumizi ya umeme na kujiongezea kipato kijijini hapo na kubadilisha sura ya kiuchumi.
Modesta Notikeli Manda ni mkazi wa Ikombe. Nimefurahia sana kupata umeme, maana siku nyingi tulikuwa nashinda kufanya shughuli zetu kulingana na umeme tulikuwa hatuna. Kwa hiyo nimepokea umeme vizuri, najua nitaufanyia kazi nyingi. Kwa mfano, naweza nikatengeneza juisi, askirimu, nikauza.
Kwa majina naitwa Gabda Silvester Mwakalua. Swala la umeme tumelipokea vizuri kama wananchi wa Ikombe na ndio hivi na tunautumia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mama Samia na viongozi wengine kwa kusapoti kuhusu swala la umeme liingie Ikombe. Pia na swala la umeme pia kwa sisi vijana wadogo wadogo, tunajua tunaweza tukapata miradi mbalimbali kama hivyo, wengine tunanyoa kupitia umeme, japokuwa haukuwepo, lakini tulikuwa tunanyoa, lakini sasa hivi tunaona kama mambo ni safi safi, wengine wanafungua library hivyo umeme unatusaidia sana hicho.
Ni mkazi pia wa Ikombe. Pia umeme unaweza ukatusaidia kwa mfano kutumia shughuli za mafriji, mteja ili isiweze kumsumbua sana. Kwa mfano anavyoangalia mpira hapa, inamsaidia pia kuchukua kinywaji hapa hapa, kwa mfano cha baridi. Inakuwa ni vigumu sana mteja kutoka sehemu ambayo anaangalia mpira. Na
Ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, unazungumziaje juu ya ahadi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuhusu barabara?
nadhani sisi kama wananchi tunamwamini atatuletea tu, maana alituahidi umeme ishafika, nadhani na barabara itafika.
Mara ya mwisho nilikuja, wakati nilipokuja kukagua mradi wa maji, nilililiwa sana na akina mama swala la uwepo wa barabara, kwa sababu katika ile miezi ambayo ziwa letu hili linachafuka, akina mama ndio watu wa kwanza wanaopata tabu sana kwa ajili ya kwenda kufuata huduma kule. Na mimi nililibeba, tuliongea na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tumemwandikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amemwandikia Mheshimiwa Waziri Mheshimiwa Bashungwa barua, na tunashukuru majibu yake ni mazuri, tutegemee mazuri kwa sababu barabara ile imeshaombewa fedha. Kwa hiyo tuendelee kuwa na subira kwa sababu tutakwenda kujenga ile barabara.
Ipo ni kweli kwamba sasa hivi akitokea mgonjwa kwenda kupata huduma za kijamii hasa za hospitali kule Matema ni rahisi sana, lakini hao ni baadhi ya abiria sasa ambao wanafaidi utulivu wa ziwa hili.